Kijiji cha Muono sehemu ya 49. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 48 tulisha pale ambapo wakati Salama anaangaliana na lile jitu. Lile jitu kuna kitu lilikuwa linakumbuka kutokea kwa Salama. Je, nini kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 49. Salama. Jitu lile likaita kwa nguvu huku likiwa linamtazama Salama usoni mara baada ya kukumbuka yule aliyekuwa akiangaliana naye. Salama akashtuka sana huku akiwa analikodolea macho lile jitu, lakini kipindi lile jitu likiita jina lile la Salama, sauti yake iliweza kupenya moja kwa moja kwenye pima za Selunga aliyekuwa maeneo hayo. Aliweza kusikia Selunga. Aliweza kusikia Selunga. Ilikuwa ni mara baada ya kupata vitisho kutoka kwa Ziduna. Hakutaka kabisa kuendelea kusubiri zaidi ya kurejea kwa mganga. Aliamini fika kwamba yule mganga aliyempatia zile dawa na kusababisha Salama kupotea ndiye atakayeweza kumdhibiti Ziduna aliyekuwa akishaanza kumwogopa zaidi ya uoga wenyewe. Alikuwa amerudi kwa mganga Selunga. Alibaki akiwa anashangaa mara baada ya kufika katika eneo lile lililokuwa na kibanda cha mganga, lakini hakuweza kabisa kuona chochote zaidi ya nyasi peke yake. Hakukuwa na kibanda tena. Alishangaa sana Selunga. Alikuwa anashangaa sana kuona vile. Sasa kusikia sauti isiyoeleweka ikitaja jina la mkewe Salama kulimpa wasiwasi mkubwa sana sana. Akazidi kutafuta kwa macho, huenda angeona chochote kitakachomuelekeza alipo mganga. Alikuwa anatafuta tu maeneo yale. Salama mle ndani akiwa kitandani akitazamana na lile jitu la kutisha. Alikuwa anajaribu sana kujikakamua ili kurusha kombora lake, lakini hakuweza kufanikiwa. Lile jitu lilikuwa limemdhibiti ipasavyo Salama. Lilikuwa limemdhibiti kweli kweli. Umenikumbuka? Salama akabaki anamtazama mara baada ya swali hilo, huku akiwa anajisemea kimoyomoyo kidharau. Sasa nitakukumbukaje katika muonekano huo? Alikuwa anajisemea tu Salama katika moyo wake. Sina kuuliza wewe, umenikumbuka? Akarejea tena kuuliza swali lile lile mara baada ya kuona awali limekosa majibu. Hapana. Lile jitu likaachia cheko kuu kabla ya kuanza kuzungumza. Lilikuwa linacheka tu lile jitu. Mimi ndiye mwanaume uliyenikataa bila huruma miaka kadhaa huko nyuma. Ni Sele. Sele. Salama kauliza huku akiwa anaonyesha mshangao mara baada ya kufikiria kwa muda. Jitu likacheka sana. Lilikuwa linacheka. Lilikuwa na cheko lililopenya kwenye masikio ya Selunga aliyoko katika eneo lile lile, lakini hakuweza kabisa kumwona aliyekuwa ameachia cheko lile. Alikuwa hamuoni. Salama hakuona usalama wake mara baada ya kusikia jina la mtu yule. Alijua fika kwamba mtu huyo aliyesikia jina lake ndiye mtoto wa mtu aliyefanywa ubaya na mama yake mzazi, yani Mzee Lwambo. Na vipi mtoto aliyebadilika na kuwa kiumbe cha ajabu angeiacha familia ya mzazi aliyesababisha baba yake kutoweka? Lakini mbali na hilo, alikuwa anafikiria namna alivyomkataa mtu huyo kipindi akiwa binadamu wa kawaida. Hivi sasa amerudi na roho ya mzimu. Yanaanzaje kuachwa? Haiwezekani. Hisia za kifo zikaanza kumjia Salama. Kwa hivyo alikuwa anahitaji msaada kuweza kukikwepa kifo hicho. Alikuwa anahitaji msaada. Alikuwa anahitaji msaada Salama. Alijua wazi kabisa kwamba nguvu zake peke yake zisingemtosha. Kwa hivyo akaanza ibada ya kimoyomoyo kumuita mkulu wake. Alifanya kila ibada alizokuwa anazijua yeye, lakini hakuweza kabisa kufanikiwa lile ambalo alikuwa amekusudia. Jitu lile likamuinamia na kisha kumwongelea karibu kabisa na masikio yake. Nitarejea muda sio mrefu, na nitakapokuja nahitaji majibu ya kueleweka. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, jitu hilo likapotea kabisa katika eneo hilo, likamwacha Salama pale kitandani asiyeweza kuinuka, alikuwa hawezi kunyanyuka. Kule ndani ya kaburi, Mkulu alikuwa anajaribu kuzitumia nguvu zake zilizo kama akiba katika mwili wake, lakini hakuweza kabisa kufanya jambo lolote.
Alikuwa hawezi Mkulu. Alikuwa hawezi kabisa Mkulu, na hata Bimshamu kadhalika alikuwa anajaribu kufanya jambo lile, lakini hakuweza kufanikiwa. Mkulu akajaribu tena kuzivuta nguvu zake za nje za ziada, lakini na kweli ilikuwa ni kazi bure kabisa. Kwa hivyo wakabaki wamekaa mle ndani wakisubiri hatima yao tu. Walikuwa wamekaa tu mle ndani. Walikuwa hawana la kufanya tena kule ndani ya kaburi, kwa sababu nguvu zao zilikuwa sio msaada tena. Mara wakasikia kishindo kikubwa mle ndani, mithili ya kitu kizito kimeanguka. Walisikia mshindo. Mshamu, Mkulu, wote wakaitana ishara ya kuulizana mara baada ya ule mshindo. Kulikuwa na giza, kwa hivyo hakuweza kabisa kuona chochote, na wala nguvu zao pia hazikuweza kabisa kuwasaidia. Ghafla mle ndani harufu nzito ikaanza kufunga. Ilikuwa ni harufu iliyopenya katika pua za wote wawili waliomo mle ndani. Kulikuwa na harufu kali. Kulikuwa na harufu kali, walianza kuinusa. Ni jitu. Mkulu yeye aliweza kuitambua fika ile harufu. Alizungumza vile kwa taharuki huku akiwa anapapasa kumshika Bimshamu na kumficha nyuma yake. Alikuwa anastaajabu tu Mkulu. Mwite Ziduna haraka. Mwite, la sivyo wote tutakuwa maiti na ile ndio litakuwa kaburi letu. Mkulu yeye alikuwa anazungumza huku uoga ukiwa sehemu ya kauli yake. Alikuwa anazungumza vile Mkulu. Lakini itawezekanaje? Itawezekanaje ile hali Ziduna ameanza kutusaliti? Haitosaidia. Bimshamu akazungumza. Mimi ndio nimekuamrisha, fanya kile ambacho nakuagiza. Bimshamu hakuwa tena na pingamizi. Akaanza kufanya sala za kumuita mjukuu wake Ziduna. Alikuwa anamuita Ziduna. Harufu ile ilikuwa inazidi kutanda mle ndani kiasi cha kufanya wote waanze kupumua kwa shida. Zinduna aliyekuwa nyumbani kwao akiwa anambembeleza mtoto aliyekuwa akilia mara baada ya mama yake kutoka na kumwachia mtoto yule. Ghafla kuna kitu cha tofauti alikuwa anaanza kukihisi, na kadri alivyokuwa anazidi kuipuuzia hali ile, ndivyo ilikuwa inazidi kumzidia. Sauti mbalimbali za ajabu zilikuwa zikisikika katika sikio lake la kushoto, zilikuwa zinaita jina lake. Alikuwa anasikia sauti zile. Alikuwa anazisikia sauti zile Zinduna. Sauti zile zilikuwa zikiita kwa fujo na kufanya kero katika sikio lake. Na hapo ndipo alijikuta akiwa anajigawa. Alijigawa na kuwa Zinduna wawili. Yule Zinduna halisi alisimama mbele ya Zinduna yule wa bandia aliyekuwa amemshikilia mtoto. Akalishika sikio la kushoto la Zinduna yule wa bandia na kisha kumnong'oneza maneno kadhaa. Alikuwa anampa amri ya vitu gani anatakiwa kufanya na vitu gani hatakiwi kufanya. Na kisha akamwachia na kisha kusogea hatua chache na kumtazama Zinduna yule aliyekuwa amemshikilia mtoto mikononi mwake. Akaachia tabasamu mara baada ya kumuona akiwa anafanya moja ya maagizo aliyokuwa amemwachia. Akajinuiza maneno kadhaa katika midomo yake kabla hajatoweka, na mara akatoweka. Muda mchache baadaye akajikuta ametokea maeneo ya makaburini. Macho yake yalitua kwenye kaburi la mbele yake lililokuwa na jina la Lwambo. Akasimama upande wa kichwa cha kaburi hilo na kisha kuyafumba macho yake. Akaanza kuzungumza maneno aliyokuwa anayajua mwenyewe kwa kuchezesha kinywa chake. Na kadri alivyokuwa anazidi kuzungumza maneno hayo, ndivyo pia kaburi hilo lilivyokuwa linajifungua taratibu kwa ardhi ya juu kujiachia wazi. Bali zidi kuendelea, na mwishowe kaburi hilo likajifungua lote. Akayafungua macho yake kwa nguvu.